Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV. Karibu katika kipindi cha Celebrity Profile, kipindi ambacho kinakukutanisha na historia za mastaa tofauti tofauti, walikotoka na walipo sasa. Celebrity wetu wa leo ni Nguza Viking au jina maarufu kama Babu Seya. Mimi ni Catherine Kahabi. Wengi wanamfahamu zaidi kwa jina la Babu Seya, lakini jina lake halisi anaitwa Nguza Viking. Alizaliwa mwaka 1951 Lubumbashi kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Safari yake ya mziki ilianza rasmi mwaka 1968. Akiwa nchini humo alijiunga na bendi mbalimbali. Mwaka 1972 aliingia rasmi Tanzania na kujiunga na bendi ya Orchestra Maquis Original ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ikitamba na staili yao ya muziki wa Kamanyola. Wasanii wengi wa bendi hiyo walikuwa wakitokea Lubumbashi kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na aina ya mziki waliokuwa wakipiga ukiwa na vionjo vya sukus ulipata maarufu mkubwa, huku nyimbo zao kwa kubandika na nyingine kubandua zikitamba kila kona ya nchi. Kulikuwa na upinzani mkubwa kati ya Maquis na bendi nyinginezo Orchestra Safari Sound, uliosababisha wakati mwingine hata kutokea vurugu kubwa kwenye show za muziki wa dansi uliozihusisha bendi hizo. Mwaka 1985 Nguza Viking alijiunga na bendi ya Sim Orchestra Safari Sound, na uwezo wake mkubwa wa kuimba na kucharaza gitaa la bass ulimfanya azidi kuwa maarufu. Kwa upande wa maisha binafsi, Nguza Viking baada ya kuingia Tanzania alifunga ndoa na mwanamke wa Kitanzania anayejulikana kwa jina la Mary, aliyebahatika kuzaa naye watoto wanne: Nguza Mbangu, Johnson ama Papii Kocha, Koleta ambaye sasa ni marehemu, na wa mwisho ni Francis. Kwa bahati mbaya Mary alifariki dunia na kumwachia Nguza watoto ambao aliendelea kuwalea mpaka walipokuwa wakubwa, ukiachilia mbali Koleta ambaye naye alimfuata mama yake. Umaarufu wa Babu Seya ulizidi baada ya kuiachia wimbo wa remix, yani Seya, akimshirikisha mwanaye Papii Kocha, ambapo wimbo huo ulitokea kupendwa sana na mashabiki kutoka ndani na nje ya nchi. Wakawa wanafanya show nyingi kwenye kumbi za starehe na kuzidi kujipatia kipato na umaarufu. Wakakamatwa na polisi. Oktoba 12, 2003, Nguza Viking na mwanaye watatu Johnson Mbangu na Francis waliingia kwenye matatizo makubwa baada ya kukamatwa na polisi na kufikishwa kituo cha polisi cha Magomeni jijini Dar es Salaam. Wakakabiliwa na tuhuma nzito za kuwabaka na kuwalawiti watoto wenye umri kati ya miaka 6 mpaka 8 waliokuwa wakisoma shule ya msingi Mashujaa Sinza jijini Dar es Salaam. Ilidaiwa kuwa Nguza na wanaye walifanya vitendo hivyo nyumbani kwao Sinza kwa Lemi Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kumbukumbu za kesi hiyo mahakama, Babu Seya na wanaye walitiwa mbaroni na mmoja wa watoto hao ambao alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mashujaa kugunduliwa na bibi yake kwa kuwa ameharibiwa sehemu zake za siri. Baada ya bibi huyo kumhoji mtoto huyo, ndipo alipoeleza kuwa amekuwa akifanyiwa vitendo hivyo na Babu Seya na kwamba si yeye peke yake bali wapo na wenzake ambao nao hufanyiwa hivyo, huku wakiwataja kwa majina. Kutokana na taarifa hizo ndipo bibi huyo alipotoa taarifa kwenye vyombo vya dola na hatimaye wakahukumiwa na kutiwa mbaloni. Kukamatwa kwa Babu Seya na wanaye kulileta mshtuko mkubwa nchini Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwenye nchi nyingine walizokuwa wakijulikana. Gumzo lilikuwa kubwa sana, wengi wakiwa ni kama hawaamini kilichotokea. Siku chache baadaye, Oktoba 16, 2003, walipandishwa kizimbani Na kusomewa mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili. Kesi ikaanza kuunguruma huku ikigusa hisia za wengi, na hatimaye Juni 25, 2004, baada ya kuwa wamesota mahabusu kwa muda mrefu, Hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, Adi Lyamuya, aliwahukumu kifungo cha maisha jela baada ya kuwakuta na hatia ya makosa 20 ya kuwabaka na kuwalawiti watoto hao. Wakati Babu Seya na wanaye wakitiwa hatiani na kuhukumiwa adhabu hiyo, mshtakiwa wa tano, mwalimu wa shule hiyo aliyeunganishwa kwenye kesi hiyo, aliachiwa huru. Waanza maisha ya gerezani. Babu Seya na mwanaye walianza maisha mapya ya gerezani kwenye gereza la Ukonga wakiwa wafungwa wa maisha Januari 27 mwaka 2005. Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Thomas Mihayo, alitupilia mbali rufaa yao iliyokuwa ikipinga hukumu iliyotolewa na aliyekuwa hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, yaani Adi Lyamuya, ambaye aliwatia hatiani kwa makosa yote waliokuwa wameshtakiwa Juni 25, 2004. Mwaka 2010 rufaa yao nyingine ilisikilizwa katika mahakama ya rufaa na kuwaachia huru Nguza Mbangu na Francis Nguza baada ya kuwaona hawana hatia katika makosa yote walioshtakiwa. Baada ya rufaa hiyo, Babu Seya na mwanaye Papii Kocha walipatikana na hatia hiyo, hivyo kuendelea kutumikia adhabu ya maisha ya jela. Tarehe 30 Oktoba 2013, mahakama ya rufaa iliyoketi chini ya jopo la majaji watatu ikiongozwa na Natharia Kimaro akisaidiana na Mbaruku Mbaruku na Salumu Masati walisikiliza hoja za pande zote, huku ombi la kufanyika mapito ama mapitio ya uamuzi wa awali wa mahakama hiyo. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili wao Mabere Marando uliomba kupitiwa upya kwa uamuzi huo ukidai kuwepo kasoro katika ushahidi uliowatia hatiani, ikiwemo kukosekana kwa mashahidi muhimu katika kesi hiyo. Mara ghafla upepo ulibadilika, muujiza ulitokea. Ni baada ya kusota gerezani kwa miaka 13 na miezi 4 wakitumikia kifungo cha maisha. Hatimaye Disemba 9, 2017, siku ya uhuru, Babu Seya na mwanaye Papii Kocha walipewa msamaha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na siku hiyo hiyo walitolewa gereza la Ukonga majira ya saa 12 jioni, huku wakishangiliwa na mashabiki pamoja na ndugu zao. Mimi ni Catherine Kahabi. Je, ungependa kwenye celebrity profile inayofuata nani awe celebrity wako? Comment chini kwenye video hii.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.